Naam, ni barabara kabisa na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Sanuka Media, na leo tunaangazia klabu ya Simba Sports Club. Bwana Simba kuna shavu ambalo wamelipata na ili shavu limeenda direct kwa CEO Barbara Gonzalez. Ikumbukwe kwamba kesho kutakuwa kuna fainali katika michuano ya kombe la shirikisho la CAF ambapo itachezwa huko Cameroon. Sasa katika bodi ya kombe hili la shirikisho la barani Afrika limempa mwaliko Barbara Gonzalez aende akashuhudie michuano hiyo ya fainali huko Cameroon. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba tunaanza kuona sasa soka letu la Tanzania limeanza kukua, kwa sababu mwaliko huu ambao amepewa Barbara Gonzalez si mwaliko mdogo, si mwaliko wa kawaida. Maana yake sasa tushaanza kuwa na sisi tunajulikana. Hii ni nafasi nzuri na ni mwanzo mzuri Barbara kwenda kutuwakilisha kwenye michuano hii, na amekuwa mgeni fulani wa heshima kwa sababu ni kitu ambacho amepewa mwaliko kabisa, sio kwamba hili ambayo ameamua kwenda tu kuangalia game, no, ni amepewa mwaliko kabisa na CAF kwa ajili ya kwenda kuangalia michuano hiyo ya fainali. Sasa hii ni respect kubwa, sio kwa klabu ya Yanga tu, sio kwa klabu ya Simba tu, bali ni respect kubwa kwa klabu zote, Yanga, Simba, Mbeya City, sijui da nani, sijui nani nani, wote, kwa sababu lengo na target ni mpira wetu kwenda mbali, na hiki ndio kitu ambacho tunachokiangazia. Sasa kwa tafsiri hii, maana yake soka letu limeanza kuonekana. Sasa nini tunakitarajia? Tunachokitarajia ni nafasi nyingi na opportunity kama hizi leo hii zimekuja Simba, lakini tunazitarajia pia zije hata kwa Da Young African na timu nyingine nyingine, Azamu na Mbeya City na nani, wote nao waweze kupata mialiko muhimu kama hii. Lakini pia usiache kusubscribe kwa sababu hapo mbele baadaye tunaelekea kuangazia mchezo wa Yanga. So ukisubscribe utaweza kupata notification zote ambazo zitakazokuwa zinajiri, lakini pia usiache kulike, kushare na kucomment. Bwana, hii ni Sanuka Media.